وبلغ الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما ننسينا وفهمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبإسناد متصل عن المفسر أنه قال في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tukikutana tena katika darsa letu la kila siku ya Jumaa, darsa la tafsiri ya Qur'an, tukiwa katika suratul Baqara, atwalu suratin min suwar al-Qur'an al-Karim, sura ndefu zaidi katika sura za Qur'an, wa ma'a atwali ayatin min ayati al-Qur'an al-Karim, na tukiwa na aya ndefu zaidi katika aya za Qur'an. Na hii ni nidhamu ya Qur'an, na hii ni mipangilio ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Suratul Baqara kuwa ni atwalu suratin fil Qur'an, na ndani yake ikawa kuna atwalu ayatin fil Qur'an, sura aya ndefu zaidi ndani ya Qur'an. Na tumeeleza tukasema hii atwalu aya fil Qur'an inazungumzia masala ya biashara, masala ya muamala, uhusiano wa kibiashara baina ya watu. Sual mtu anaweza kujiuliza, kwa nini iwe aya ndefu zaidi ndani ya Qur'ani kuwa itazungumzia masala ya biashara kuliko kuzungumzia masala mengine kama ibada zingine za sala au haj au saum au zaka? Tufahamu Kwamba ibada ni uhusiano baina ya al-abid wal-ma'bud, ni uhusiano baina ya mwenye kuabudu na kuabudiwa, hakuna anayeingia kati. Ibada ni uhusiano, alaka baina al-abidi wal-ma'bud, baina ya mwenye kuabudu na kuabudiwa. Wal-abidu abd wal-ma'budu khaliqul abd, mwenye kuabudu ni insan, ni mwanadamu, na mwenye kuabudiwa ni khaliqul insan, ni aliyemuumba mwanadamu na viumbe vingine. Na yote yamezungumzwa ndani ya Qur'an. Wa aqimu salata wa atu zakah, innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, mathalan tukielezwa masala ya zaka. Lakini Qur'ani inapozungumzia alaka, mafungamano baina ya insan maa akhihi al-insan, pamoja na ndugu yake mwanadamu, mara nyingi Qur'ani yazungumzia mazungumzo kwa marefu na mapana, kwa sababu ya kuzuia kusitokee mgongano baina ya insan na insan mwenzake katika matangamano yao ya kila siku, au hata kama ni ibada, lakini ikiwa mwanadamu naye anahusika na ibada kama hiyo, basi maelezo huwa yanakuwa ni marefu zaidi kuliko ibada ya kuabudiwa Mungu kama swala au zaka au haji. Tukisema ibada ambayo mwanadamu yuhusika nayo ni vipi? Mathalan swala. Swala ni mwenye kuswali na anayeswaliwa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kusema labda nitaweza kumswalia mtu kwa niaba yake, haiwi. Na tunaposema ibada ambayo mwanadamu pia yuhusika katika baadhi ya mambo, katika utekelezaji wa mambo, ni kama mfano wa mirathi, masala ya urithi. Utaona kwamba haki ya kila mwenye kurithi imeelezwa ndani ya Qur'ani kwa tafsiri, kwa marefu sana na kwa mapana sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama kule kurithisha na kutekeleza kila mmoja kupewa haki yake ni ibada, kwa sababu wamfanyia Mwenyezi Mungu na unatekeleza amri yake, lakini kuna mwanadamu yuhusika hapa kwamba yuwapewa haki, anahitaji haki yake kupewa. Yaani mwanadamu anaporithishwa yale mali ni haki yake, anafaa kurithishwa. Na wewe ukirithisha vizuri ni ibada, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu kwa sababu umefanya uadilifu. Hatukusema kwamba kuna ibada fulani mwanadamu yuastahiki kufanyiwa. Hakuna anayestahiki ibada illa Allah. Twamaanisha kuna baadhi ya ibada huwa ina na mafungamano na binadamu fulani kwa sababu anataka haki yake katika ibada hiyo, kama mfano wa kurithi. Mwenye kurithi ana haki yake, anafaa kupewa, na kule kupewa haki yake, wewe unapompa haki yake ni ibada wamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa mwenye haki haki yake. Ndio utaona Qur'ani imeelezea kwa urefu sana masala ya mirath, ili watu wasidhulumiane katika haki zao. Ni mafungamano baina ya mtu na mtu, aliyekufa na aliyeko hai, ili mwenye haki asinyimwe haki yake. Wahakadha, unapokuja kuelezewa masala ya biashara pia utaona maelezo yamekuwa marefu sana, kwa sababu ni mambo yanafungamana na muamala baina nas, Ni mambo ya matangamano baina ya watu. Mwenyezi Mungu anakutaka usidhulumu katika kuuza kwako, usifanye haramu, usiuze ya haramu, usiuze ya kunyang'anya, usimfanyie khiana yule unayemuuzia, usimdhulumu unayemuuzia. Sasa unapokuwa umetekeleza bila kudhulumu na bila kunyang'anya na bila kufanya uharamu, utaambiwa ibada hii, hata kule kuuza na kununua ni ibada, umemfanyia Mungu anavyostahiki kufanyiwa. Lakini masala yenyewe ya biashara ni uhusiano baina ya mwenye kununua na mwenye kuuza, lakini ni ibada, wapata thawabu ikiwa utatekeleza vile Mwenyezi Mungu alivyopanga. Hii aya tumesema ni atwalu ayatin fil Qur'an, ni aya ndefu zaidi katika Qur'ani, ambayo ni aya inayozungumzia masala ya biashara. Na katika biashara mambo mengine yanaweza kuwa ni sahali, lakini mambo ya kukopeshana na mambo ya deni mara nyingi ndiyo yanayosababisha mashakil, ndiyo yanayosababisha matatizo baina ya mwenye deni na yule aliyetoa deni kumpa mwingine. Na Mwenyezi Mungu akatuwekea sheria na nidhamu ya kukopeshana na kufanyiana deni, yani kupanana kwa deni, ili watu wasidhulumiane. Tukawekewa sheria katika masala ya kukopeshana ama masala ya deni. Tayib, mara nyingi biashara, utamsikia mwenye biashara akiwa na wafanyikazi anawaambia, sitaki mukopeshe na sitaki mutoe deni, kwa sababu anajua kwamba kitakachoangusha biashara yake na kumfanya afilisike mara nyingi, ikiwa sio matumizi yake yeye kiholela, itakuwa ni mambo ya kukopesha na mambo ya madeni, ndio itakayomwangusha mtu. Sasa kwa kuwa Uislamu unatufundisha namna ya kufaidika katika biashara, namna ya kufaidika na biashara yako, usibaki kuwa ni maskini wala usibaki kuwa ni mtu aliyefilisika. Na kinachosababisha kufilisika mara nyingi hutokana na mambo ya madeni na mikopo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea nidhamu na mikakati na sheria ya kubakisha, hata kama kutakuwa na mambo ya madeni, lakini yani yawe ni madeni ya kujulikana. Umempa fulani kitu fulani na atakuregeshea siku fulani, na kwa maandishi ya kuthibitisha kwamba kweli fulani amepewa kitu fulani na ameahidi kuregesha siku fulani. Hii ndio itabakisha biashara yako ibakie kuwa ni biashara yenye faida. Ikiwa nidhamu za watu zitatwambia usikopeshe, usitoe deni, usifanye kadhaa, Uislamu unakwambia la, toa deni, kopesha, lakini kwa nidhamu kadhaa na kadhaa na kadhaa, kwa sababu yule ambaye hakubahatika kuwa na mali asife njaa, asiishi maisha ya kukutamani. Na wewe mwenye mali usitoe tu deni kisha ukabaki huna tena cha kuuza wala kununua. Ndo kaambiwa lazima muwekeane nidhamu hii ambayo mukifuata, mwenye pesa atafaidika na yule maskini aliyepewa mkopo naye atafaidika, kisha pesa zile zitarudi tena kwa mwenyewe, watu waweze kuendelea katika maisha. Na hii ndiyo nidhamu ya iktisad ya Kiislamu tulipozungumzia Ijumaa iliyopita. Nidhamu ya iktisad ya Kiislamu, nidhamu ya uchumi wa Kiislamu.
Tumesema nidhamu za kiuchumi ulimwenguni kulikuweko na nidhamu ya ishtiraki ambayo ni nidhamu ya shuyui, na shuyuiyin ni wale ittihad ya Sovieti. Nidhamu yao ilikuwa na nidhamu ya kiuchumi namna yao. Kisha kukawa kuna nidhamu ya pili ya uchumi ambayo ni nidhamu ya rasumali. Rasumali ni hii ambayo yaendelea hivi sasa. Mimi nazungumza lugha ya Kiarabu ama Kiswahili Kiarabu, sitoingia kuzungumza lugha ya Kizungu ambayo pengine wengi wangefahamu zaidi matamshi hayo. Kuna ishtiraki ambayo ilikuwa ni katika mambo ya Masovieti, nidhamu yao ya kiongozi na nidhamu yao ya kibiashara walikuwa nayo. Kisha kuna nidhamu ya kidemokrasia ambayo ndo inayotawala ulimwengu hivi sasa. Kwa upande wa siasa ya kiuongozi wanaita demokrasi. Kwa upande wa nidhamu ya kiuchumi wanaita rasumali. Waarabu wanaita hivyo rasumali. Tayib. Nidhamu ya Kiislamu yaitwa al-iqtisad al-islami. Bas, kwa upande wa mali. Ama kwa upande wa uongozi tushaambiwa ndani ya Qur'ani, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Bas, ndio nidhamu ya Kiislamu. Kwa upande wa uongozi waitwa khilafa, na kwa upande wa iktisadi yaitwa al-iqtisad al-islami. Maudhui yetu sio kujadili demokrasia ni nini ama khilafa ni nini, hatuko hapo. Na mara nyingine watu wanashtuka wakisikia khilafa, kumbe huyu shekhe pia ni katika mashekhe wa khilafa. Watu wanakuwa na mafhum khati, wanakuwa na uelewaji wa kimakosa. Yafahamika ndani ya Uislamu kwamba Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam alayhi salam aliwaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka kukawa kuna khulafaul arba'a ar-rashidun. Hili si jambo la kujadili wala si jambo la kumwambia mtu kumbe wewe ni mtu wa khilafa. Ni Muislamu, yeye pia ni Muislamu kama wewe. Hatuko kwenye kumtetea mtu wa khilafa ni nani, yuwafanya nini. Twaeleza nidhamu za kielimu na zilivyoelezwa. Iktisadi ya Kiislamu ina nidhamu yake hii ya Qur'an. Nidhamu yake haitoki kwenye mipangilio ya watu. Nidhamu ya iktisadi ya Kiislamu, nidhamu ya kiuchumi ya Kiislamu haitokani na mipangilio ya watu. Ingawaje watu wanaruhusiwa kuendeleza nidhamu ya Kiqur'ani na kupanua zaidi kulingana na mahitajio ya zama zao, wala haitokuwa ni kuzua katika dini, wala haitokuwa ni kubadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nyanja za kibiashara ni nyanja za kubadilika mara kwa mara. Kwa mfano, zamani zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wakiamiliana kwa dhahabu na fedha, asli ya dhahabu na asli ya fedha. Hali hiyo ikaendelea hivi sasa tulivyo sisi, nidhamu ya kifedha ni makaratasi ndio inaendelea. Sasa tutasema kwamba kutumia pesa za karatasi ni bid'a mathalan? La, haya ni mambo yanakubali kubadilika kwa sababu ni muamala, ni mambo ya kimaisha, yakubali kubadilika. Tayib, baada ya makartasi sasa tushatoka na kwenye makartasi twaingia kwenye numbers. Namba tu. Fulani ataitwa milionea mathalan, na ukimuuliza ana pesa ngapi, anaweza akachukua mobile Akaingia kwenye akaunti yake, akaingia aka sign in, akakuonyesha namba tu, mimi pesa zangu ni hizi, na ukiangalia ni namba peke yake. Hizo karatasi hata hanazo mkononi, hana mkononi. Zamani mtu akiwa ni tajiri ana kibengi nyumbani ameweka, na akifungua utaona pesa zimepangika kama vyombo, ilipokuwa ni chuma, dhahabu na fedha. Baada ya hapo ikawa ni makaratasi, hakuna mambo ya nidhamu za kibanki mathalan. Ikawa watu wanajipangia pesa kwenye hizo nini zao, benki zao za nyumbani. Mtu atajifanyia mahesabu. Hivi sasa hakuna makaratasi, makaratasi yako yanatumika, lakini nidhamu yaendelea kutoka kwenye makaratasi tuingie kwenye namba. Fulani amekutumia shilingi 100,000, message imeingia kwenye simu. Wewe ni maskini hapa ulipokaa, mara pap message imeingia kwenye simu yako, ukifungua umepokea 100,000. Na 100,000 ni namba peke yake. Hebu hizo pesa tuzione, huna. Lakini unapoenda kule sasa kwenye nidhamu za kibanki ambazo ndo zinaweka pesa, nataka 100,000 yangu. Iko wapi 100,000 yako? Umetupa lini? Na namba hizi mimi nimetumiwa. Kwa hiyo hizi namba mimi zaniruhusu mimi kupewa 100,000 kutoka kwenye benki yako. Ndio tatawur yaitwa, kuendelea katika nyanja za kimaisha na za kibiashara. Bali si ajabu hata banki pia haina pesa. Banki pia haina pesa. Wenyewe ukiwaendea jioni, masaa ya jioni, watakwambia pesa zote sisi tushazituma kwa Central Bank kwa mfano. Sasa mumebaki na nini na mabilioni ya watu mumechukua? Tuko nazo hizi namba, hizi namba ndo zatuonyesha sisi tuna pesa hizi. Lakini huko jengo la benki pengine hata ukivunja hupati kitu. Nidhamu inavyoendelea. Sasa hatuwezi kuharamisha nidhamu kama hizi moja kwa moja, kwa sababu ni muamala, na muamala unakubali kubadilika kulingana na zama. Tayib, iktisad ya Kisovieti ilikuwa inampokonya mtu haki na haki yote ikafanywa ni ya nchi. Mtu mmoja peke yake haruhusiki kuwa na, yani haruhusiki kuwa na umilikaji wa mali kiasi fulani. Atapokonywa, ataambiwa hii ni mali ya nchi, leta, huna haki. Yani yule fard yuanyimwa haki ya kumiliki. Hii ni nidhamu ya kishuyui ambayo ni nidhamu ya Kisovieti, ilikuwa inaenda hivyo nidhamu yao ya kiuchumi. Na hii nidhamu inayoendelea hivi sasa ya kirasumali, haki ni ya kila moja, kumaanisha mtu mmoja anaweza akamiliki anavyotaka yeye bila nidhamu. Aweza akafilisisha watu 1000, mmoja akafaidika peke yake. Yani yachunga haki ya mtu binafsi, kinyume na ile nidhamu nyingine ya kishuyui. Shuyui ambayo ni ya Kisovieti yatetea haki ya wengi kuliko haki ya mmoja. Wewe huna ruhusa kama ni mtu mmoja kumiliki kiwango fulani ya pesa. Kinyume chake ni nidhamu hii inayoendelea hivi sasa, kwamba mtu mmoja anaweza akanyakua mali anavyotaka yeye. Ndio ukasikia fulani ni bilionea wa ulimwengu mzima, atanyakua anavyotaka, bali watamsaidia pia kwa kutumia nguvu za kisilaha ili nchi fulani ijitajirishe inavyotaka, kama inavyoonekana ulimwenguni. Utaona kwa kina fulani kukitokea athari ya mafuta, basi hakuna tena salama. Sababu wewe wataka kutajirika na babako ambaye ni nchi zilizoendelea wanavyoita ya ulimwengu wa kwanza, hawajakupa ruhusa wewe utajirike. Sasa utawekewa vikwazo mpaka upokonywe zile mali. Kama hutaki, ndo utasikia yule anafaa kuwekewa vikwazo, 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 mara ashatumiwa wanajeshi. Hapo kuna ufisadi unatumika, jeshi litaingia libomolewe, upokonywe mafuta, madini, dhahabu, kila kitu. Wewe unabaki mnapigana miaka yote, sababu ya kupigana hujui.
Kumbe wale wakubwa wanaopeleka ulimwengu washakuona wewe una athari ya kutajirika bila ruhusa yao. Kwa nini utajirike bila ruhusa yao? Kwa hiyo wao wana haki ya kujitajirisha wanavyotaka wao, ndio watakuingilia hata kama ni kwa vita. Angalia nchi zinazoingiliwa ulimwenguni zinaingiliwa kwa sababu gani? Ukisoma chini kwa chini utapata ni matajiri ama wanaelekea kutajirika ndio wanapokonywa nafasi ya kutajirika. Hii ni nidhamu ya rasumali, ambayo ya tatu yake ni nidhamu ya Kiislamu ya kibiashara. Ni kama tulivyosema, iktisadi ya Kiislamu, aya hii imeeleza. Nidhamu hii imejengwa juu ya mambo mawili katika aya hizi. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekariri mambo mawili mara nyingi. Anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, enyi mlioamini, mukiuziana kwa deni au mukifanyiana muamala wa kideni, ila ajalin musamma, kwa muda uliotajwa, lazima muda utajwe, kwa muda uliotajwa, faktubuhu, andikeni ule muda uliotajwa. Usisemwe tu kisha kesho ukaja ukasema, wewe ulisema siku kadhaa bwana, wewe ulisema tarehe fulani bwana, itakuwa ni mambo ya kuzozana. Mwenyezi Mungu anasema faktubuhu, andikeni. Na faktubuhu hii amri ni ya wengi, andikeni, kwa sababu kuna mwandishi, kuna mwenye mali, kuna mwenye kukopeshwa, kuna mashahidi, awashakuwa wanne tayari. Hapa si swala la mtu mmoja, ni kwamba hawa watu wanashirikiana kwa sababu kupatikane uadilifu. Waliyaktub bainakum katibun biladl, na aandike kati yenu mwandishi kwa uadilifu. Kwa hiyo iktisadi ya Kiislamu, uchumi wa Kiislamu umejengwa juu ya uadilifu, kitu cha kwanza. Wala yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, wala asikatae mwenye kuandika kuandika kama alivyomfundisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu aliyekupa neema ya kujua kuandika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikatae kutumia neema hiyo kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyaktub, aandike yule mwenye kuandika. Waliyumli lilladhi alayhi alhaq, na tumesema ataandika vipi? Tumesema ataandika na atakayemwambia maneno ni yule aliyekopeshwa, ndio aliyebeba haki ya watu. Kwa nini mwenye pesa asiandike, asilete yeye maneno? Kwa sababu anaweza akamkazia yule maskini ambaye yeye tangu mwanzo umaskini na haja ndio imemleta kutaka kukopeshwa. Sasa yeye mwenyewe ataka kujitoa kwenye shida, kisha na wewe mwenye mali uanze kumwandikia mkataba ambao utazidi kumuumiza. Mwenyezi Mungu akaondosha hilo la kuandikwa. Mwandishi ndio atakayeandika, si mwenye mali wala si yule anayekopeshwa, bali mtu wa kando mwingine watatu ndio atakayekuwa ni katib, mwenye kuandika. Ataandika kwa maelezo ya nani ama kwa mwelekezo wa nani? Ataandika kwa mwelekezo wa yule aliyepewa deni. Kwa nini? Kwa sababu tumesema Uislamu unatuonyesha uadilifu, na uadilifu ni mtu ambaye ana haja tangu mwanzo, ni maskini, ni dhaif, ana matatizo, amekuja kuomba deni, mpatie huria, mpe uhuru wa kujiandikia yale maneno anavyotaka yeye, anavyotaka yeye. Mwenye mali huyu, mwandishi huyu, wewe uliyepewa mkopo sasa ama deni, wataka tuandike vipi? Haya, sema. Atasema mimi fulan bin fulan bin fulan, mzaliwa wa mahali fulani, mwenye umri kadhaa, Ataeleza kila kinachothibitisha kwamba yeye ni mtu gani. Nimechukua deni kwa fulani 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 na nitaregesha siku kadhaa, tarehe kadhaa, wakati kadhaa. Yule mwenye mali sasa atamwambia, bwana, umeandika mwenyewe, mimi sijalazimisha kuandikwa hivyo unavyotaka wewe, ni khiari yako, umejiandikia wewe na mimi nimekukubalia. Yule mwenye deni ambaye amepewa deni sasa akiondoka atakuwa anajua kwamba yale maneno ameyasema yeye mwenyewe, hana dhiki nayo, ashajipanga yeye ule muda alojiandikia yeye, ataenda kufanya biashara gani, ataenda kufaidika vipi, atajisaidia vipi na yale mali aliyochukua kwa khiari yake yeye mwenyewe. Tayib, waliyattaqillaha rabbah. Wewe maskini uliyekuja kuomba deni, ushakubaliwa kupewa deni na ushapewa amri ama nafasi ya kujiandikia wewe yale maneno yatoke kwako, lakini na wewe ikiwa umepewa nafasi hiyo usijiwekee muda unavyotaka wewe. Waliyattaqillaha rabbah, amuogope Mola wake. Kwa hiyo mwandishi anaambiwa bil adl, uadilifu. Anayetoa matamshi ili mwandishi aandike anaambiwa waliyattaqillaha rabba, taqwa Allah. Fanya biashara yako kwa uadilifu, fanya biashara yako kwa uchamungu, taqwa Allah. Ndio nidhamu ya uchumi wa Kiislamu. Tayib, wala yabkhas minhu shay'a, wala asipunguze katika mali ya watu chochote, au katika ule muda ambao ametoa asije akaharibu kisha akakhalifu ahadi yake alivyoandika. Wala yabkhas minhu shay'a, usipunguze chochote. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan, ameambiwa yule ambaye amekuja kutaka deni, yawezekana mara nyingine amekuja kutaka deni lakini hana ujuzi wa kutunza mali au hayuko sawa katika kutasarraf katika mali, ndio asipewe, ndio asifaidike na watu. Angalia sheria ya Kiislamu inavyochunga hata haki ya mlemavu. Si haki ya kuishi tu, haki ya hata kufanya biashara, haki ya hata kukopeshwa pia anayo nafasi ya kukopeshwa. Ipi? Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan, ikiwa yule aliyepewa mali kwa mkopo au kwa deni ni safihi. Safihi ni mtu mzima lakini hajui kutumia mali vizuri, atapeleka pale, atafanya vile, mara amefilisika. Safihi. Au dhaifan, au ni dhaif, pengine ni mzee, hawezi kwenda kufanya biashara ya kuweza kusaidia kufaidika, ni dhaif kwa umri, ama ni dhaif kwa sababu ni mlemavu. Au la yastati'u an yumilla, au hajui kumwambia yule mwandishi namna ya kuandika, kwa kuwa ni bubu. Kwa mfano, bubu atamwambiaje mwandishi andika hivi? Angalia sheria inavyomchunga hata yule bubu asiyejua kutamka, anayo haki ya kupewa pesa akafanyie kazi kwa nidhamu ya Kiislamu. Sasa ikiwa huyu ambaye amepewa deni yuko katika hali hizi ambazo hazitomruhusu kuweza kuchukua zile pesa ama kutoa matamshi ya kuandikwa, falyumlil waliyuhu biladl, wali wake, mtu wake, msimamizi wake ndiye atakayetoa yale matamshi kumwambia mwandishi aandike. Si kwamba huyu ni mlemavu basi hana haki ya kukopeshwa, au kwa kuwa huyu ni abkam, ni bubu, hawezi kusema, hana haki ya kupewa mali, au kwa kuwa huyu ni mtu mzima sana hana haki ya kupewa mali. La, wanayo haki hawa wote. Lakini ikiwa mtu hawezi kubashir yeye mwenyewe, wali wake wa karibu, mtu wake wa karibu, msimamizi wake ndiye atakayemsaidia katika makubaliano hayo ya kibiashara. Ni wangapi ni wafanyibiashara lakini ni walemavu, hata kutembea hawawezi, lakini matajiri, kwa sababu Wako watu ambao wanawasaidia katika muamala na katika kufanya kazi. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, mwenye mali, mwandishi anayekopeshwa na mashahidi wawili, watu watano. Angalia nidhamu ya Kiislamu ilivyokuwa inafanya kazi mpaka kesho na watu hawaijui. Unapoenda kule bank, hata kama ni bank isiyokuwa ya Kiislamu, ukataka kukopeshwa kwa mfano, na ukitaka hata bila riba kwa mfano, utaambiwa haya, bank ndio mwenye mali. Sasa wewe mteja umeenda pale wataka kukopeshwa, ndio unayetaka kukopeshwa wa pili. Yule karani wa kuandika yuko pale pale ndani ya bank, ataandika katib. Watakwambia kama wewe huna uwezo, mlete garanta wako. Garanta ni huyu walii, Qur'ani imemtaja, falyumlil waliyuhu biladl. Huyu walii ndio garanta. Wanne, watatu. Kisha unaambiwa walete mashahidi wawili, wastashhidu shahidaini min rijalikum, washuhudisheni mashahidi wawili katika wanaume. Sasa tutakuuliza, hiyo nidhamu inayoendelea kule kwenye banki, kifungu hiki itakuwa ni kifungu cha Kiislamu ama cha Kiyahudi? Ni kifungu cha Kiislamu. Na maneno haya yamezungumzwa kabla hata hayajafikiriwa nidhamu ya benki. Maana maneno haya tangu yazungumzwe ina karne 14. Leo tuko mwaka wa 1436, hiyo ni karne 14 ndio maneno haya yamezungumzwa. Na ukisoma nidhamu ya banki imeanza lini, pengine hata haijachukua karne kadhaa. Wacha ya Kiislamu, hata zile ambazo si za Kiislamu pia imezuliwa tu hivi karibuni nidhamu za kibenki. Lakini baadhi ya mambo yanayofanywa ndani ya hizo bank, hata kama wenyewe walikuwa hawajui kama ndio Kiislamu, lakini yako Kiislamu. Garanta kama wewe huwezi, mashahidi wawili lazima waweko. Tayeb, hatuko kwenye kutetea hizi banki zafaa jamani. Hatukusema banki basi itafaa, hakuna riba, hakuna chochote, peleka pesa zako. Hatuko hapo sisi. Sisi twaeleza baadhi ya nidhamu zinazofanywa ndani ya banki, hata kama si za Kiislamu, wenyewe hawajui kama ni ya Kiislamu, lakini tayari ni ya Kiislamu. Wastashhidu shahidaini min rijalikum. Kwa nini Qur'ani haikusema wastashhidu shahidaini min rijalikum? Haikusema shahidain, imesema shahidain. Ni tofauti baina ya shahid na shahid. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya inasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida, sio shahida. Ni tofauti baina ya shahid na shahid. Shahid ni yoyote ambaye amepita mahali akashuhudia kuna jambo laendelea kufanyika, huyu anaitwa shahid, ameshuhudia jambo fulani lafanyika basi. Lakini shahid ni yule ambaye amekusudiwa kufanywa shahidi, na yeye amekuja pale kushuhudia akijua kwamba mimi naenda kushuhudia, na pale anaposhuhudia yajua kwamba mimi nashuhudia juu ya kitu gani, yuwafahamu ule muamala kikamilifu. Sio mpita njia tu umemleta basi atakuwa shahidi wako. Yule ni shahid, si shahid. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa, fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, anaifahamu hali ya umma, wajina bik, tukakuleta wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala haulai shahida, Wewe ukawa ni shahidi wa kutambua. Kisha shahid ni mshahidi mtambuzi, anayetambua ile kazi ya kushuhudia na yufahamu ndani na nje ya yale mambo anayoshuhudia. Kwa hiyo hapa usione shahidi hata kama ni mlevi watembea barabarani, utamshika umfanye shahidi, atakuruka. Ama si mtu tu basi bila kuwa na shurutu ukamshika, bwana njoo nishuhudilie, baba atakufanya jambo hapa, atakuruka. Shahid mu'min, shahid anayefahamu ule muamala, shahid aliyokusudia na kujitolea kukutolea ushahidi, lazima awe na sifa hiyo. Wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulain, yawezekana mara nyingine hakuna wanaume wa kutosha katika ule muamala wenu, wataka kufanya biashara. Ukiangalia huku humuoni mwanamume ni mmoja peke yake, kule ukimwangalia mwanamume ni mmoja peke yake, na nyinyi mwataka kufanyiana biashara, ndio muakhirishe biashara mufanye kesho? Uislamu si dini ya kudhuru watu, si dini ya kuchelewesha chelewesha mambo ya kheri, si dini ya kuchelewesha kheri na manufaa. Tukaambiwa ikiwa fa in lam yakuna rajulain, asli ni wanaume wawili. Fa in lam yakuna rajulain, ikiwa si wanaume wawili, je tufanyeje? Farajulun, apatikane mwanamume mmoja, wa mraatani, na wanawake wawili. Tayeb, wa mraatan. Hapa jamaa wanaelekeza kidole cha lawama, wanasema mbona Uislamu kila ikizungumza mambo mwanamume na mwanamke, mwanamke huregeshwa chini, mbona anafanywa mambo yake yako chini chini, mbona siku zote mwanamume yuko juu ya mwanamke? Wanajaribu kuleta kasoro kwa Uislamu. Tayeb, hakuna kiumbe mwenye tabia ya kusahau kuliko mwanamke. Muttafaqun alayh. Mwanamke ana tabia ya kusahau kushinda mwanamume kwa sababu ya maumbile yake yeye mwenyewe. Kwa mfano tu, mwanamke wewe ukataka ufanyiwe jambo nyumbani, bwana leo mimi nitakuja na wageni, utatufanyia kitu fulani, ututayarishie kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Tayeb, mshampa mpaka na listi ya vitu vya kufanywa. Mara kukawa kumetokea kuna harusi, na wewe ukamfanyia na shopping yake ya harusi, yale yanayohitajika kwendea harusini. Nakwambia listi itakosekana imewekwa wapi. Ile listi yenyewe haijulikani imewekwa wapi. Nini? Alipoona mapambo na akakumbuka kwenda harusini ataenda kukutana na wanawake wenzake, kutakuwa na kuna mambo ya kuonyeshana nguo mzuri, kutakuwa na mambo ya kuonyeshana uzuri na urembo, labda yote yashasahauliwa. Akili yake ni kama ushaifuta ile memory, imefutwa, imewekwa kitu kingine kipya. Wana tabia ya kusahau. Kadhalika wanapitia katika hali fulani ya kimwili ya mambo ya mwezi yamsababishia asidumu katika hali moja. Mara ana furaha, mara hasira, mara amesahau, mara ameghafilika, mara kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu minna bin nisa, kwa sababu yeye ndiye amewaumba, anajua zaidi kuliko sisi wanadamu ambao tumeumbwa na yeye Mwenyezi Mungu. Sura nyingine unaposoma walaisa dhakaru kaluntha, walaisa dhakaru kaluntha, mwanamume si kama mwanamke. Hii ni Qur'an ndio imesema. Ni nidhamu Mwenyezi Mungu ameumba namna hiyo, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio ameumba na ndio ametufahamisha kwamba walaisa dhakaru kaluntha. Tayeb, mwanamume mmoja na wanawake wawili. Mimman tardhauna minashuhada, wale ambao munaridhika nao katika mashahidi. Usiletewe shahidi hukuridhika naye. Ile Qur'ani inakupa nafasi. Mimman tardhauna minashuhada, wale unaoridhika nao katika mashahidi. Mimi naridhika huyu awe shahidi, huyu awe shahidi, basi hakuna kulazimishwa. Kwa nini wanawake wawili?
Mwenyezi Mungu ajua wanadamu watajiuliza kwa nini wanawake wawili kwa mwanamume mmoja? Anakuambia antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, kwa sababu mmoja mwanamke akisahau, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, yule mwingine atamkumbusha mwenzake. Tushajua sababu ya wanawake kufanywa wawili katika mashahidi mbele ya mwanamume mmoja. Mwenyezi Mungu muumba mwenyewe ashatwambia antadhilla, ili akisahau mmoja katika wanawake. Hapa dhalla sio kupotea, ni kusahau. Kwa nini tumefasiri kusahau? Kwa sababu baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, kwa sababu yule mwingine ambaye hakusahau amkumbushe mwenzake aliyesahau. Na hii mifano kama hii iko ndani ya Qur'an. Usipojua lugha ya Kiarabu vizuri utachanganya watu na utachanganyikiwa. Kwa mfano, kuna aya ile inayosema katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu anasema liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Yani Qur'ani Mwenyezi Mungu ameteremsha liyundhira man kana hayyan, ili awaonye, awakumbushe, indhar, kuwaonya walioko hai. Liyundhira man kana hayyan, ili Qur'ani iwe ni onyo kwa walioko hai, hayyan. Wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Sasa liyundhira man kana hayy, kinyume cha hayy ni nini? Mayit, sio? Mbona Qur'ani haikusema liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala almauta mathalan au ala alamwat mathalan? Kwa sababu kinyume cha hayy ni mayit. Lakini Qur'ani imesema liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Sasa chukua neno la mwisho kafir, kinyume chake nani? Mu'min, sio? Kinyume cha kafir ni mu'min. Kwa hiyo liyundhira man kana hayyan, huyu hayy alopendelewa ni mu'min. Qur'ani ni onyo kwa mu'min, sawa? Ataogopa, itamkhofisha na itamuonya na atafuata onyo ya Qur'an. Wayahiqa alqaul, kisha neno la adhab litakuja kuwa kumwangukia. Wayahiqa alqaul ala alkafirin, kwa wale ambao ni makafiri. Kwa hivyo angalia utamu wa Qur'an. Kinyume cha haish ilikuwa ni mayit, lakini Mwenyezi Mungu ametaja kafir, kumaanisha madamu neno la kwanza lilokuja ni haish, kinyume chake ni mayit, na Mwenyezi Mungu hakumtaja mayit akamtaja kafir, kumaanisha kafir ni mayit. Tumefahamu vizuri? Na kwa kuwa neno la mwisho limekuja kafir na mwanzo haikuja mu'min, imekuja hai, ina maana hai ni mu'min. Tayeb, nafikiri maelezo yamefahamika. Na hii ni aya hutumiwa na baadhi ya watu wakakwambia, bwana Qur'ani hasomewi maiti bana. Qur'ani liyundhira man kana hayyan bana. Qur'ani ni ya walioko hai peke yao. Hebu maliza aya mwisho kule, wayahiqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani hapa yazungumzia baina ya mu'min na kafir, haizungumzi baina ya aliyekufa na aliyeko hai bwana. Hapa ni masala baina ya mu'min ambaye ameitwa hai na kafir ambaye ni mayit akaitwa kafir. Tayeb. Lugha ya Qur'ani ni lugha ya wenyewe Waarabu. Ikiwa utaingilia ingilia kiholela utafeli. Tayeb. Wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Tayeb. Hapa shuhada ni jam'u ya shahid, si jam'u ya shahid, kwa sababu shahid ni mmoja, wawili ni shahidan, wingi ni shahidun, jamu mudhakkar salim. Na kila neno litakalokuja kwa wazni huu wa shuhada Asli yake sio shahid, ni shahid. Kama vile innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Tayib, ulama ni jamu ya nini? Si alim, ni alim. Kwa hiyo watakaomcha Mwenyezi Mungu, innama yakhsha Allah, hakika si lingine watakaomwogopa Mwenyezi Mungu, min ibadihi al-ulama, sio al-alimun. Al-alimuna ni kila anayejua, lakini al-ulama ni jamu ya alim, na alim ni mjuzi zaidi. Kwa hiyo mcha Mungu ni mjuzi zaidi, si kila mjuzi, kwa sababu ulama ni jamu ya alim wala sio jamu ya alim, kwa sababu jamu ya alim ni alimun. Tayeb, an tadhilla ihdahuma, Mwenyezi Mungu alipowapanga mashahidi wawili wanawake, kikosekana mwanamume mmoja, akatwambia mwanamume mmoja na wanawake wawili. Mbona wanawake mumewafanya wawili? Ni kumaanisha mwanamke mmoja hatoshi mpaka wawe wawili? Ndio, mwanamke mmoja hatoshi mpaka wawe wawili. Kwanza, katika sheria ya Kiislamu mwanamke hatakiwi siku zote awe peke yake peke yake. Sasa wewe wataka kwenda kumchukua binti wa watu mathalan, ama mke wa watu mathalan, ama mamake fulani, mama wa mtu mathalan, umlete peke yake katikati ya wanaume, awe ndio atakuwa ni shahidi? Kwanza kiakhlaq Uislamu haukubali. Kwa hiyo ndo sababu moja kuongezwa wawe wawili ni kwamba kusipatikane mwanamke amebaki peke yake, awe na angalau mwenzake, mwanamke mwenzake. Kisha sababu ya pili, Qur'an ndio hii iliyosemwa na Qur'an, antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, ili mmoja akisahau mwingine amkumbushe mwenzake, kuonyesha kwamba mwanamke ana tabia ya kusahau, na hii imethibiti ama imethubutu kisaikolojia kwamba mwanamke ana tabia ya kusahau zaidi ya mwanamume. Wala ya'ba shuhada idha ma du'u. Sasa wanazungumziwa mashahidi. Wala ya'ba shuhadau idha ma du'u, mashahidi wasikatae kwenda kutoa ushahidi watakapoitwa kutoa ushahidi. Shahidi mara mbili au kutoa ushahidi mara mbili. Kutoa ushahidi pale hawa wawili walipokopeshana. Ukitakwa kwenda kutoa ushahidi, bwana njoo uwe shahidi wangu na mkopesha fulani. Mashahidi wasikatae. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushahidi wa pili ni pale ikiwa imetokea ikhtilafu baina ya mwenye mali na yule aliyekopeshwa, ukatakiwa wewe tena uje yule uliotoa ushahidi, njoo tena uthibitishe kama ulikuwa shahidi walipoandikishana. Usikata, kwa sababu ukikataa kwenda mara ya kwanza pale wanapoandikishana, utakuwa wewe umefelisha usaidizi ambao ulikuwa ufanyike baina ya ndugu zako wawili Waislamu. Umekatisha, kwa sababu wale wakikosa mashahidi hawatokubaliana kupeana madeni. Sasa wewe unatakiwa wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mara ya kwanza unapoitishwa kwenda kutoa ushahidi, nenda, kwa sababu mwenzako yule maskini afaidike na yeye kwa kupewa deni kwa wewe kutoa ushahidi. Na mara ya pili unapoitwa kutoa ushahidi usikatae ikiwa imetokea ikhtilafu baina ya hawa wawili, kwa sababu unapokataa kwenda kutoa ushahidi na wakati ushakuwa shahidi mara ya kwanza, ni kwamba wewe wataka mmoja katika hawa amdhulumu mwenzake, ndio umekataa kwenda kuthibitisha. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anakwambia wala ya'ba shuhada, wala wasikatae wale mashahidi, idha ma du'u, pale watakapoitwa kuja kutoa ushahidi. Wala tasamu an taktubuhu, wala musichoke kuandika. Kuna mambo mengine huchokesha, lakini wala tasamu, wala musichoke, an taktubuhu, kuandika deni, saghiran au kabiran, iwe ni deni ya pesa ndogo ama pesa nyingi, yani iwe ndogo iwe kubwa, ile deni madamu ni deni, kwa sababu haki ya mtu ni haki ya mtu, iwe ndogo iwe kubwa, nendeni mukaandike, msichoke kuandika. Ila ajali, Msichoke kuandika deni kubwa ama ndogo kwa wakati wake mulokubaliana. Andika hii shilingi 100 umechukua, utanilipa siku kadhaa, andika, usisahau. Utakula pesa ya watu kwa dhulma. Dhalikum aqsatu inda Allah, hayo yote muloelezewa na nidhamu yote muloelezewa ya Kiislamu, aqsatu inda Allah, ndiyo yenye uadilifu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachozungumziwa hapa ni uadilifu. Muamala wa Kiislamu unatakiwa uwe na uadilifu. Na siku zote Waislamu wanapotetea jambo wanatetea kwa sababu ya kutafuta uadilifu. Wengine wakitaka kutuwekea sheria ya mwanamume na mwanamume kuoana, ama mwanamke na mwanamke kuoana mathalan, ama wale wanaooana wapewe haki ya kuoana, sisi kwa Waislamu ni dhulma. Mbali na kwamba ni maasia, mbali na kwamba ni laana, mbali na kwamba ni kadhaa na kadhaa, kisha pia si uadilifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sasa wewe una mawadda gani utakuwa nayo, mapenzi gani utakuwa nayo baina ya mume na mume mwenzako? Kuna rahma gani baina yako wewe mume na mume ikiwa mtaoana? Ya akhi, ana rajul wa anta rajul, mimi sina haja kuwa na rahma ya rajul, wala sina haja kuwa na mawadda ya rajul kama si ya kiundugu, kama si ya urafiki, kama si ya Uislamu. Mawadda inayozungumziwa hapa na rahma inayozungumziwa hapa ni ya kimapenzi baina ya wanandoa, mwanamume na mwanamke. Sasa wewe umetoka kuchoka huko kazini na mwanamume mwenzako huyo huyo ametoka kuchoka kazini huko, mumerudi nyumbani mume na mke. Tayeb, nani anayetarajia rehma ya mwenzake? La, mimi ni mwanamume bwana, nimetoka kazini. Na yule naye atakwambia mimi mwanamume bwana, nimetoka kazini. Sasa ya akhi, hadha masala haingii akilini. Baada ya adhan tutaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea namna hii. Kwa hiyo Waislamu watakapokataa jambo wamekataa kwa sababu hakuna uadilifu. Dhalikum aqsatu inda Allahi wa aqwam, hayo mloelezewa ndiyo ya uadilifu zaidi, wa aqwam, na ndiyo iliyoelekea zaidi katika muamala wenu na matangamano yenu, lishahada, katika kule kushuhudia. Wa adna alla tartabu, na uchache na ni uchache kuwa hamuto kuwa na shaka baada ya hapo. Yani haya yote mumewekewa, msianze kuwa na shaka shaka, fulani nimempa pesa zangu sijui kama ataniletea ama haniletei. Shaka shaka yote utakuwa umeondosha, kwa sababu kuna maandishi mumeandikishana. Huyu mtu unamjua anapoishi, unawajua watu wake na mashahidi walioshuhudia unawajua. Kwa hiyo baada ya hapo hakuna tena shaka kwamba fulani atanilipa au hatonilipa. Yote haya ni kwa sababu watu wasidhaniane vibaya. Wa adna alla tartabu illa an takuna tijaratan hadira. Angalia Mwenyezi Mungu anatuambia, ila ikiwa ni biashara ambayo mnauziana hapo kwa hapo, mkono kwa mkono. Tijara hadira ni kwamba mimi nataka kununua cash na wewe wataka kuniuzia cash. Illa an takuna tijaratan hadira, ila ikiwa ni biashara ambayo iko hapo hapo iliyohudhuria. Tudirunaha bainakum, mnaouziana baina yenu au mnaozungushiana baina yenu. Falaysa alaykum junahun alla taktubuha, hakuna uovu ikiwa hamutuandika. Bwana shika hiyo utaniletea kesho. Hii yaitwa tijaratun hadira au tijaratan hadira tudirunaha bainakum, yani mwafanyiana baina yenu. Bwana, nimepungukiwa na shilingi 20, kesho nitakuletea. Shika nenda, hata usiandike. Qur'ani inatupa nafasi pia, si kila jambo utaandika. Madamu si deni, Deni tumeambiwa saghiratan au kabira, tuandike. Lakini ikiwa ni biashara ya kuuziana, nitakupa hivi sasa, baada ya dakika mbili nitakupa, baada ya nusu saa nitakupa, adhuhuri nitakupa, alasiri tuonane msikitini nitakupa. Hii yaitwa tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Hii haina wasiwasi, watu wanaamiliana kwa kuaminiana. Waweza ukaenda kwa watu wa maduka makubwa ukachukua bidhaa ya laki kadhaa, na unajulikana wewe duka lako liko mahali fulani, na mshazoeshana kwamba mimi alasiri nitakuletea pesa zako ama kesho nakuletea pesa zako. Haya hayana wasiwasi, na Qur'ani ishatwambia falaysa alaikum junahun alla taktubuha, hapana uovu ikiwa hamutoandika hayo, kwa sababu si deni ya muda, ni tijaratan hadira, ni biashara ambayo twauziana hapo kwa hapo. Lakini mara nyingine wachelewa kuniletea kwa siku moja, kwa masaa kadhaa, kwa ni sawa. Wa ashhidu idha tabayatum, lakini muwashuhudishe watu mashahidi mkiuziana. Hata hiyo pia, bwana njoo fulani nimempa bidhaa ya 100,000, kesho ataniletea. Khalas, tayib, khalas. Ashhidu idha tabayatum, mkiuziana mushuhudishe. Wala yudhara katibun wala shahid, wala asidhuriwe mwandishi wala shahidi. Kila mmoja yuapewa haki yake, kwa sababu Uislamu ni dini ya uadilifu. Wewe umewatoa watu wawili kwenye shughuli zao za kujitafutia maisha, ukamwambia bwana, kesho nakuhitaji kule bank unitolee ushahidi, uwe witness wangu. Watu wawili umekuja nao, watu hawa umewatoa, pengine watahitaji kupanda matatu ama tuktuk kwa mfano. Usiwawachie walipe wao. Wala yudhara katib, usimdhuru kwa kutoa pesa zake kulipa matukutuku na matatu ama nini kuja kukutolea ushahidi kisha umwache hivyo hivyo aende. Au pale ulipomtoa umemtoa kazini, na hiyo kazi ndio yampa mapato yake ya kila siku ya chakula, mpe na yeye kitu, wala sio hongo. Mpe kitu kwa sababu atatumia nauli, atakula, na umemtoa kazini, hakufanya kazi leo, mpe. Wala yudhara katib, asidhuriwe kwa namna yoyote ile, asidhurike mwandishi, usije mkamruka mkamfunga kisha. Wala shahid, wala huyu shahidi pia msimdhuru. Aya ya wala yudhara katib iko pia kwingine katika sura, masala ya talaq na masala ya baina ya mama na baba. Wala yudhara walidun biwaladi wala mauludin, mpaka mwisho wa aya. Siku zote Uislamu unaondosha madhara kwa kila mtu, kwa sababu kaida ya kisheria inasema la dharara wala dirar katika Uislamu. Hii ni hadith na yatumika ni kaida ya kisheria kwamba la dharara wala dirar katika Uislamu hakuna madhara, usidhurike, usimdhuru mtu, ndio kaida ya kisheria. Na kuna kaida nyingine yasema adhararu yuzal, madhara huondoshwa, na madhara hayaondoshwi kwa madhara makubwa zaidi. Utaona watu wanachukua wanaenda kuua, kuvunja, kuvamia, watakwambia tuaondosha dhulma. Nyinyi mwaondosha dhulma, lakini mwasababisha madhara kwa wengine. Na sheria ishatwambia la adhararu yuzal, lakini madhara hayaondoshwi kwa madhara. Tayib, madhara yaweza kuondoshwa kwa madhara, lakini yawe ni madhara madogo zaidi kuliko hayo makubwa. Kama tulivyotoa wakati fulani mfano, tukasema wewe una tatizo la ugonjwa wa sukari kwa mfano, kidole chako kikaanza kuharibika, daktari akakwambia kidole hiki ikiwa hakitokatwa kitasababisha wewe kufa, kidonda kitaendelea mwili mzima. Sasa utaangalia kukatwa kidole ni madhara, na kupoteza uhai pia ni madhara. Ni madhara yapi makubwa? Ni kupoteza maisha. Kwa hiyo kubali kudhurika kwa kukosa kidole kwa kubakisha mwili mzima. Kwa hiyo madhara huondoshwa kwa madhara madogo zaidi kuliko makubwa. Lakini wewe wataka kumuondoshea mtu mmoja aliyeshikwa yuko jela mathalan kwa uhalifu ama makosa, basi tuondoshe madhara tukafanye maandamano tuchome mji mzima. Sisi tunataka kumuokoa mtu mmoja kwa kuwadhuru watu mji mzima. Hakuna Uislamu huo. Kila kitu kinafuatwa kwa nidhamu yake. Madhara huondoshwa kwa bila kufanya madhara. Ikibidi kufanywa madhara, basi madhara hayo yatakayosababishwa Yawe ni madogo zaidi kuliko madhara mnayotaka kuondosha. Wa ashhidu idha tabayatum wala yudharra katibun wala shahid wa in taf'alu, mukimdhuru katib ama mukamdhuru shahid ama mukafanya kinyume na haya tulioelezewa, fa innahu fusuqun bikum, mutakuwa mnafanya jambo la ufasiki. Mutaka kufanya biashara yenu mukamdhuru mwandishi, mutaka kufanya biashara yenu mukamdhuru mwenye mali, mutaka kufanya biashara yenu mukamdhuru shahidi, hapo mutakuwa munafanya jambo la fisk, kwa sababu munawadhuru watu kwa maslahi yenu. Na kila anayefanya mambo kwa maslahi yake kisha akawadhuru watu, Qur'ani inatuambia fa innahu fusuqun bikum, ni ufisaq, ni ufisk, yani fiski ni kudhihirisha maasia. Wattaqullah. Baada ya maelezo yote munaambiwa wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuallimukumullah, mkimwogopa Mwenyezi Mungu shart, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Shart, ukimwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa furqan. Furqan ni upambanuzi baina ya haki na batil. Kwa sababu ya takwa Mwenyezi Mungu atakupa furqan. Na hapa anakuambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogope Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufundisha. Hii yaitwa al-ilmu laduni. Ilmu iko mbili, kuna ilmun kasabi na kuna ilmu ladunish. Elimu ya kusoma na kuna elimu ya kufunguliwa na Mwenyezi Mungu kwa mja wake akampa, na hii haipingiki. Abdan min ibadina atainahu min ladunna ilma. Nabi Musa anaambiwa nenda kwa Khidri, ni abdun min ibadina atainahu ilma, atainahu min ladunna ilma. Ndio ulama wakaita al-ilmu ladunni, min ladunna, tumempa sisi wenyewe hiyo elimu, hakusoma. Sasa na elimu hii ya kupewa bila kusoma ni ipi? Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Bas, wewe ukimwogopa Mwenyezi Mungu utaona mambo yanafunguka tu, yanafunguka tu, yanafunguka. Hujub. Soma mambo haya katika kitabu cha Al-Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam, alipokuwa anazungumzia mukashafat al-qulub. Ana kitabu chaitwa Kimia Usaada au Mukashafatul Qulub. Soma katika Ihya Ulumuddin, ameeleza kwamba kuna hujub zinamziba mtu kufika katika hadhra rabbaniya, kufika katika istifa min Allah. Sasa kila anapokuwa na takwa, zile hujub zinaondoka, na ile hujub mahala pake ni moyo. Mtume anasema mja atakapotenda kosa, moyo wake unaanza kushika uweusi fulani. Kila akiendelea kwenye maasia, uweusi unaendelea. Kila anapoendelea na maasia, uweusi unaendelea mpaka moyo wake kisha ukafinikwa na weusi. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihi, uweusi umefinika. Sasa ikiwa madhambi yasababisha moyo kufinikwa na giza, je, ikiwa utafanya taa kinyume, lazima uwe na kinyume pia unafikiria. Ikiwa maasia yanasababisha moyo kuwa mweusi, ndo akatwambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, kwa sababu kila unapomcha Mwenyezi Mungu moyo unapata mwangaza, hujub, zile hijab ambazo zinakuzuia kufika kwenye hadra ya istifaia. Kila unapoongeza katika takwa, hujub zinaondoka, hijab zinaondoka, hijab zinaondoka, hijab zinaondoka, unafika kwenye maqam inaitwa maqam kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru biha wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtishu biha. Khalas, haya yote yana maani kwa sababu ya takwa Allah, yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka. Ndio wale wengine wakasema qulubul arifina laha uyun tara ma la yara an-nadhiruna. Qulubul arifin, nyoyo za wale wacha Mungu, al-arifuna billah, laha uyun, nyoyo zao zina macho. Tara ma la yara an-nadhirun, nyoyo zao zinaona yale ambayo watu wa kawaida wa kuona hawaoni.
Tayeb. Saidina Umar bin al-Khattab akiwa juu ya mimbar anamwambia kiongozi wa jeshi anaitwa Saria, akiambia ya Sariyat al-Jabal, ya Sariyat al-Jabal, ya Sariyat al-Jabal, juu ya khutba. Masahaba wakamuuliza, ya Amira al-Mu'minin, tulikusikia ukizungumza maneno hayakuwa katika mazungumzo ya khutba, unamwambia ya Sariyat al-Jabal, ya Sariyat al-Jabal. Sema naam, nilikuwa nikimuona kiongozi wa jeshi letu la Kiislamu alikuwa amepita njia sio, nikamwambia aende njia ya jabalini, nikamwambia ya Sariyat al-Jabal ilzimil jabal. Na Saria akasikia maneno akiwa sehemu ya Sham. Aliporudi akawa anamwambia ya Amira al-Mu'minin, sami'tu sauta munadin wa ka'annahu sautak au sautuk, nimesikia sauti nilipokuwa napita njia nikaambiwa niende upande wa jabal, na sauti hiyo imefanana na sauti yako ya Amira al-Mu'minin. Amirul Mu'minin akamwambia naam, nilisema nikiwa juu ya mimbar na nikiwa Makka, Madina, na wewe uko Sham na ulisikia. Kaifa sami'? Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Hii ni hadith qudsi sahih. Wa basarahu alladhi yubsiru biha, macho ya watu wema yaona bila wewe kuona. Si shirki bwana, wala si ukhurafi. Hadith Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhir kalam. Mara nyingine ukizungumziwa maneno huku yafahamu, wanazuoni wanasema man dhaq araf wa man araf i'taraf wa man i'taraf ightaraf. Tayib, man dhaqa araf, mwenye kuonja atajua ladha ya kile alichokionja. Wa man arafa i'taraf, utakapoonja ukajua ladha yake utakubali kwamba hii ladha yake ni kadhaa kweli. Wa man arafa i'taraf, atakubali kwamba ladha yake ni kadhaa. Wa man i'tarafa ightaraf, atakayekubali atateka. Bas. Kwa hiyo man dhaqa araf wa man arafa i'taraf wa man i'tarafa ightaraf. Bas, ikiwa hujaonja onja kwanza. Utakapoonja utasikia ladha. Ukisikia ladha utakubali. Baada ya kukubali utateka na wewe kama walivyoteka wengine. Ja'alana Allahu wa iyyakum mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumezungumza mazungumzo ya al-iqtisad al-islami katika aya ya dain, na tumezungumza aya kamili, ingawaje kuna kipande kifupi kilibakia, lakini hakina wasiwasi. Ni masala ya rahani katika sheria ya Kiislamu, na masala ya rahani ikiwa amekosekana shahidi ama mwandishi na watu wako safarini, wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farihanun maqbuda, ndo aya inakamilisha hivyo. Ikiwa hakuna shahidi wawili, hakuna mwandishi, na mko safarini, hamuko nyumbani mkawatafuta watu na mwataka kuuziana kwa deni, farihanun maqbuda, yule anayetaka kukopeshwa ama kupewa deni atoe rahani kumpa mwenye mali, bwana shika hii mobile, kwa kuwa tuko safarini hakuna mambo ya maandishi, nikirudi siku fulani nitakulipa, na nikikulipa mobile yangu utaniregeshea. Na hii ndio rahani katika Uislamu. Na rahani ya kubalika safarini na mjini pia, ingawaje aya imetaja safarini kwa sababu mara nyingi katika safari ndio hutokea dharura ya kukosekana shahidi ama kukosekana mwandishi, kwa sababu zama hizo waandishi walikuwa wachache. Kwa ajili hiyo Qur'ani ikatupa nafasi, tukiwa safarini tutaka kukopeshana, ikiwa hakuna mwandishi tuwekeane rahani, nipe kitu fulani chenye thamani nitakupa deni, ukiniregeshea deni yangu nitakuregeshea kitu chako. Wassalamu ala zaman. CD insha Allahu taala kwa yule anayetaka atamuona ndugu yetu ambaye ana rekodi, iwe tutakuwa tumefaidika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ratibu lana.